Tuna upako wenye viwango vya mito ya maji ya uzima. Naeleweka?
Yes.
Unajua kwa nini huduma nyingi sasa hivi zinakufa? Kwa sababu kila mtu anataka kufanya chake. Hakuna anayetaka kuendeleza maono ya mtu mwingine aliyopewa na Mungu. Kila mtu anasema na mimi changu changu changu. Na ndio maana serikali yetu, kama mnanisikia, mnisikilize serikali, tengenezeni maono ya kitaifa. Sio kila rais anayekuja anaanza yake. Kila rais anayekuja anaanza yake. Mwe na maono na mipango ya miaka 100 ijayo. Rais anayeingia leo anakuta mipango, anayekuja kesho anakuta mipango. Baada ya kila mtu kuanza chake, anaanza chake, nchi itachelewa. Elezeni maono ya waliotangulia. Tusikie mtu anayesema amina. Piga kelele, sema fire. Serikali mnisikilize, mtengeneze maono ya kitaifa. Magufuli amekufa, Samia uendeleze hapo kama unavyofanya, uongeze bidii, na atakayekuja naye aendeleze. Amekuja naye afanye nini? Aendeleze. Sio mimi Festo leo nimeondoka hapa, anakuja mwingine anasema nina maono mapya. Mmoja myafahamu, anakuja mwingine anasema nina maono mapya. Hamjafahamu, mwingine anakuja nina maono mapya. Hayo mapya yataisha lini? Elisha alipakwa mafuta, tuseme haleluya. Aendeleze, sema aendeleze. Piga kelele, sema aendeleze. Piga kelele, sema aendeleze. Yale maono ya nani? Ya Eliya. Kwa hiyo Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo anapotoa matamko, nyuma yake kuna uwezo wa kiungu unaothibitisha yale nini? Matamko. Unajua wewe nikwambie, sio jina la mchungaji linalobadilisha maisha yako. Hata nimejiita jina kubwa linaloitwa mzee wa magari, lakini kama hamna upako ndani yangu haikusaidii kitu, kwa sababu kinachovunja matatizo yako ni upako. Ninasema upako unavunja nini? Nini? Maana mzigo utaondoka mabegani kwa kupakwa nini? Mafuta. Kwa kinachoondoa mizigo yako wewe ni upako. Susana, haleluya. Mchungaji ondoa upako ni mwandishi wa habari wa mbinguni, lakini hana neno la Bwana ndani yake. Sema upako, nguvu na uwezo kwa mtumishi. Kwa Elisha alikuwa na nini? Na upako. Kwa hiyo maneno yote aliyokuwa anayatamka Elisha yalikuwa yanadhihirishwa na ile nguvu ya Mungu iliyo juu yake. Sawa? Sasa nabii mtumishi wa Bwana ametoa unabii akasema kesho majira kama haya. Maanake alitoa unabii wa masaa 24. Ule ni unabii unaotimia ndani ya masaa nini? 20. Akasema kesho majira kama haya. Maanake kama ilikuwa saa 7, maana yake saa 7 msosi uwepo kesho. Kama ilikuwa ni saa 6, maana yake saa 6 kesho msosi uwepo. Kama ilikuwa ni saa 8, maana yake saa 8 kesho msosi uwepo. Ule ndio unabii unaotimia ndani ya masaa 24. Haleluya. Ndani ya masaa 24 ulikuwa ni unabii unapaswa kutimia. Sasa kwa ukubwa wa tatizo kiakili ilikuwa haiwezekani. Njaa ya nchi nzima, uwape mahindi siku moja, haiwezekani. Lakini kila neno la Bwana huwa lina njia ya kutimia. Kazi yako wewe sio kujua njia Bwana atakayoitumia. Kazi yako wewe ni kupokea tamko la kinabii. Usicheze unabii, usidharau unabii, usicheze unabii, usidharau unabii. Kazi yako wewe ni kupokea yale yanayosemwa, na unajua huwezi kupokea bila kuamini. Kazi yako ni kuamini. Nikisema utapokea mtoto, unasema kwa imani ndio utapokea. Nikisema utabarikiwa, unasema kwa imani ndio nitabarikiwa. Nikisema utainuliwa, unasema kwa imani ndio utainuliwa. Unasema itatendeka kama Baba alivyosema. Haleluya. Yule jamaa akakataa, si ndio? Akakataa, akasema haitawezekana. Mwambie yangu usidharau maneno ya kinabii. Akasema haitafanya nini? Haitawezekana. Sasa swali, asubuhi ilipotokea, ilipofika ile saa, msosi ulikuwepo haukuwepo?
Ilikuwepo. Kukata miti hiyo, akajipanga mlangoni kuwagawia watu, alibaki salama. Ni hivi, hili neno gumu sana. Ukidharau unabii itabidi ulipe kwa maisha yako. Ilibidi afe ili kufidia matamko ya mtumishi. Yaani gharama ya kupinga ule unabii ilichukua maisha yake akafa. Kwa unapokuwa unadharau maneno ya Mungu yanachukua maisha yako. Ndio maana kuna watu mmetamkiwa maneno. Sasa niweze niache kwa Mungu. Mmetamkiwa maneno na mababu na mashangazi na waganga na nini, umeyadharau, umesahau kwamba kila nyuma ya tamko kuna nguvu ya utekeleza. Na unajua hayo maneno yamechukua maisha yako. Tayari unaishi maisha magumu. Unaishi yaani hata ukipata milioni na kuelekea Mungu Baba anajua peke yake. Maana hata wewe hujuangi ilienda wapi. Unajiuliza swali, hivi ile hela ilienda wapi? Na wakati wewe ulikuwa mandazi na ulisahau. Sema amen. Unaenda kazini, kila mtu kazini anakuona wewe kama ni kipofu. Kukaa karibu na wewe hawataki, kuongea na wewe hawataki, wakikuona tu unafanya, wanapinua midomo, midomo inakuwa mirefu. Kumbe huko nyuma kuna roho iliwahi kutamkiwa kwenye uzao wa mama yako ya kwamba watoto wako hawatakuwa na kibali, watoto wako hawatakuja kufanikiwa. Mama yako hakukueleza, baba yako hakukueleza, lakini matamko yalitamkwa. Hakuna mwenye nguvu aliyewahi kuyavunja hapa katikati. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, anatengeneza madawa yake pale, anaambiwa sema maneno, anaanza kusema mwana machumba, mwana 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 ataya atakula ina chungu ya mbuzi hela zinatolewa, damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya njiwa. Njiwa anarusha hewani, anaenda anaambiwa peperusha kila neno atakalolisema, nawe kila unachosemaga watu wakikubali. Hata pointi ya maana ambayo ulisema wewe inakataliwa, akirudia mwingine safi. Unapaka makeup na lipstick, hakuna anayesema I love you so much. Mwisho unaona labda miguu yako ndio tatizo, unaisugua kwenye mawe. Bahati mbaya leo linakukata, damu zinatoka, unaayusha. Unaweza kuhisi labda pua yangu ndio shida, kila ukiamka asubuhi unaiminya. Kwa sababu uliona aliolewa katoto kama amechongoka.